Kwa jina naitwa Mwachie Mohamed Ngalagila. Nafanya kazi saluni stendi wilaya ya Liwale. Niko ndani ya stendi. Elimu yangu nimeishia darasa la 7, nimesoma shule ya msingi Liwale.
Baada ya hapo ukajiunga na wapi au ulikuwa unajishughulisha na nini?
Baada ya hapo nilijiunga na kazi ya mama ntilie. Kipindi hicho fani ya ususi ninayo, ila sio sana. Nilijiunga na mama ntilie. Nilipoenda na mama ntilie nikaamua kugaili, nikaamua kujiendeleza kwenye mambo ya ususi. Nilipoendeleza kwenye mambo ya ususi nikaona afadhali kwenye ususi kuliko kazi ambayo nilikuwa nafanya. Nikaamua kuacha kazi ya mama ntilie nikaendeleza na ususi.
Kazi ya ususi umejifunza wapi au umerisi?
Kwa sababu nilikuwa nimeanza kabla sijamaliza shule, nilipomaliza nikatokea tu kuipenda hii kazi. Kwa hiyo nikawa naona yaani kama nikimkuta mtu anasukwa hivi huwa napenda kuangalia, nikishaangalia naenda kumjaribishia mtu kumsuka. Kwa hiyo nikawa naweza kupitia kazi kwa kupitia mtindo huu, ila sijajifunza sehemu yoyote, zaidi ya kuangalia tu.
Hiyo mara ya kwanza ulikuwa unawasuka watu mitaani, unatembea ama watu wanakuja kwako?
Nilikuwa nasuka watu mitaani, lakini nyumbani. Na kuna baadhi ya wateja wengine ambao walikuwa wananiambia nikawasuka majumbani kwao, nilikuwa natoka nyumbani kwangu naenda kuwasuka kwenye maeneo yao.
Licha ya kazi ya ususi, labda kazi nyingine ambayo unajishughulisha ni ipi au unafanya gani nyingine tofauti na ususi?
Licha ya ususi, kuna fani zingine ambazo nimejifunza. Nimejifunza kazi ya kupika keki. Napika keki kwenye mambo watu wa send off, birthday pamoja na maharusi. Keki huwa napika. Pamoja na hapo nikajifunza kazi nyingine ya upambaji ukumbi. Kwenye maeneo kama kuna sherehe huwa napamba maeneo ya ukumbi. Licha ya hapo kuna fani nyingine ambayo nimejifunza UMC kwenye mashughuli. Huwa nafanya kazi ya UMC. Niliona nikiwa na fani moja, yani muda mwingine
Uweze kuanzisha saluni, labda vitu gani na vitu gani unatakiwa uwe navyo ambavyo ni vya lazima?
ukitaka kuanzisha saluni, kwa muono wangu mimi, cha kwanza kabisa natakiwa uwe na dryer ambayo hii hapa. Hii dryer kwa ajili ya kukaushia, hii hapa kwa ajili ya kukaushia nywele. Alafu kuna dryer nyingine hii hapa. Hii dryer kwa ajili ya stima. Mtu anataka kuweka steaming nywele zake, anakaa huko. Kwa hiyo ukiwa na dryer, hata kama ukiwa na dryer moja, unaweza kufungua saluni. Alafu kwa sasa hivi kwa hali jinsi tunakoelekea, kwa sababu kipindi cha nyuma kuna baadhi ya vitu vingine havikuwepo. Sasa hivi hivi vitu vinakuwepo. Kwa mfano, hii hapa hii ni blow dryer. Blow dryer hii hapa inatumika kwa ajili ya kunyooshea nywele, kukaushia nywele. Mtu anaosha ili akauke haraka haraka, ananyoshea hii. Hii dryer hii kuna kitu kingine hiki hapa. Hii hapa ni pasi ya nywele. Hii pasi kuna baadhi ya watu wengine hawapendi kuweka dawa nywele zao. Kwa hiyo tunapenda sana kutumia hii pasi kwa kulainisha nywele zao. Alafu na mwingine anakuwa na nywele ngumu. Kwa hiyo ukitumia hii pasi nywele zake zinalainika, zinakaa vizuri. Huwa tunatumia sana. Yaani kwa uzoefu wangu mimi, kwa maximum, yani kwa vitu tu vya haraka haraka, inaweza kanunua tu labda kununua tu vitu kama hivyo vichache tu. Unaweza kaanza na msingi hata kama milioni 1 au 800,000, unaweza kufungua saluni.
Kwa saluni yako hii inaweza kafikia kiasi gani mpaka sasa?
Saluni yangu. Kwa saluni yangu mimi, yaani kwa jinsi vitu nilivyokuwa navyo, unaweza kufika milioni 3
Kujifunza kitu chochote kile YouTube au kwenye mtandao kutokana na kazi yako ya saluni.
sana. Nimeshawahi kujifunza YouTube kwenye mambo ya kuna baadhi ya nywele zingine. Mteja anaweza kukwambia nataka nisuke nywele hizi. Wewe zile nywele hujawahi kuziona mtu amesuka. Kwa hiyo lazima utaingia kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kuangalia. Labda mwingine atakwambia hii nywele nitakuja kuisuka kesho. Kwa hiyo ukisharudi nyumbani muda mwingine unakuwa umepumzika, unaingia YouTube, unaangalia ile nywele jinsi gani inavyosukwa mpaka inapokuja kuishia. Baada ya hapo mteja wako hata kama akifika unakuwa huna wasiwasi.
Na
Na pia kingine nimejifunza kupitia YouTube jinsi ya upambaji wa maharusi. Nayo najifunza kupitia YouTube. Muda mwingine unaweza kaangalia vitu jinsi gani na jinsi ya upambaji wa maharusi. Baada hapo mteja akifika unakuwa huna wasiwasi, unaweza kuingia hata kama kwenye mtandao au hata kama usiingie kwa sababu kitu ulishakiona unakuwa huna wasiwasi. Jinsi ya kumfanyia mtu makeup simple, naye vile vile kwenye mitandao ya kijamii naye nimejifunza kupitia kwa mitandao ya kijamii.
Unatumia muda gani kuingia kwenye mitandao ya kijamii mpaka labda kitu ambacho unakitafuta unajifunza na unafanyikiwa?
Huwa napenda sana sana kutumia muda wa usiku. Nikisharudi nyumbani, nikishamaliza shughuli zangu zote, nikishapanda kitandani nimelala. Yaani pale ndo nakuwaga natumia muda mwingi sana kuweza kufungua simu yangu na kufungua data na kutafuta kitu ambacho nakihitaji kufahamu na kukiona.
Unatumiaga masaa mangapi ama dakika ngapi?
Naweza nikatumia hata masaa 3 kwa sababu huwa naangalia vitu vingi.
Na unatumiaga bando labda la kiasi gani?
Naweza nikaweka bando labda la 5,000,
Mteja la mwanao
naweza nikatumia kwa muda wa siku 3 kwa vitu ambavyo vya muhimu ninavyovihitaji. Nikiona na hiki nakihitaji nikijua kupitia YouTube basi naweza.
kuzingatia ukweli.
Kwa hiyo labda unatoa wito gani kwa akina dada wengine ama vijana wengine kuhusiana na matumizi sahihi ya kimtandao na kuweza kujipatia kipato ama teknolojia mbalimbali?
Kwa kusema kweli, kwa kupitia mitandao ya kijamii, yani nawashauri sana kina dada, kina kaka.
Nipe kwanza hela hiyo. Sasa ulivyokasema sasa hivi, kwani wewe ndio urefu
Kwenye mitandao ya kijamii kuna faida nyingi sana.
Wacha kwa mshamba wewe.
Unaweza kujifunza kitu chochote ambacho unachokihitaji. Kama ukiwa na nia labda kujifunza kitu, ukija ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kipo.
Utanidunda.
Ukiwa na nia nacho kabisa kinataka nikijue na utaweza. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina faida nyingi sana. Kwangu mimi yani mitandao ya kijamii yani naishukuru sana sana sana. Kwa sababu nimefaidika na vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mafanikio ambayo nimeyapata, kwanza nimeweza kupata ofisi. Kwa sababu ofisi sijapewa pesa na mtu. Kwa hiyo nilitafuta mwenyewe kwa kupitia kutokana na shughuli zangu. Kwa hiyo niliweza kupata ofisi kama hii ambayo mnaiona kupitia fani zangu. Watoto wanasoma kupitia fani nikishirikiana na mume wangu. Tumejenga kupitia fani nikishirikiana na mume wangu. Na vitu vingi vingi mbalimbali nimevifanya kupitia fani. Na najivunia kuwa na fani yangu na uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho najisikia kupitia fani yangu.
Wito gani kwa kina dada wengine ambao wapo mitaani wanatamani kwa namna moja ama nyingine kutaka kujifunza? Je, wewe upo tayari kuwafundisha na unatoa wito gani?
Natoa wito kwa kina dada au kina mama, kwanza wasipende tu kukaa. Kwa maisha sasa hivi kusema ukae tu bila kujishughulisha na shughuli yoyote, maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana. Wajitahidi yani kujishughulisha na shughuli yoyote, kwa sababu shughuli sasa hivi za kufanya ziko nyingi. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anahitaji kujifunza labda kazi ya saluni, niko tayari kumfundisha kwa maelewano. Tukishaelewana mimi namfunza, sina wasiwasi, nasema yani wakaribie tu kwangu nitawafunza. Na kama kuna shughuli nyingine yoyote waweze kuweza kufanya, waweze kujishughulisha. Sasa hivi shughuli ziko, yani fursa ziko nyingi kwa kina mama, yani kufanya shughuli nyingi. Kwa sababu sasa hivi ukisema ukae tu maisha yenyewe hayaeleweki. Hata kama umeolewa, jaribu kuongea na mwenzi wako ili uweze kutafuta biashara yoyote ufanye ili kuweza kusaidiana ndani ya nyumba. Ukitaka kusuka habari ya mjini, yani ni nywele ambazo wengine wanapenda kuita nyama ndani. Ila sisi tunapenda kuita sana habari ya mjini. Yaani nywele sio za mbinju, lakini ni za rasta za kawaida, ni nywele tu kama za kawaida lakini ambazo zinatumia rasta. Cha kwanza kabisa natakiwa mteja wako angalie nywele zake kama ziko kavu, basi penda kumtia mafuta, na kama nywele zake ziko chafu, unaweza kumshauri mteja azioshe. Kama siku hiyo hayuko vizuri kwenye kuosha zile nywele, basi akikwambia mimi leo siko vizuri nataka unikopeshe tu, haina shida, unamkopesha, unamuosha. Baada ya hapo unampaka mafuta, ukishamaliza unaanza kumsuka. Lakini hizo nywele unatumia rasta. Ni habari ya mjini. Yaani kwa nywele za kawaida ambazo kama ni habari ya mjini, nategemea na mwenyewe anataka nywele zile unene wa kiasi gani, kwa sababu kuna wateja wengine wanapenda nywele zile ziwe nene, alafu mikia yake iwe mirefu sana. Wenyewe wanaitaga msingi kiuno. Yaani msingi kiuno, yaani mkia unakuwa mrefu sana. Yaani unafika mpaka huko karibu na mapajani. Kwa hiyo sasa pale inategemea, lazima utatumia rasta nyingi. Mwingine anatumia bunda 5, 6 anatumia. Na
Na malipo wastani yanakuwa bei gani mpaka bei gani?
Kwa nywele hizi malipo yake ni 6,000. Akitaka mkia mrefu sana 7,000. Akitaka mkia mfupi 6,000. Mtu yoyote ambaye atakuwa anataka huduma kutoka kwangu, akihitaji kuhitaji mambo ya saluni, akihitaji kupika keki, akihitaji kupamba maeneo ya ukumbi, akitaka kazi ya MC, napatikana kwa namba Halotel 0623 00 97 83. Namba ya Halotel, na namba hiyo ya Halotel narudia tena 0623 00 97 83. Namba ya Airtel 0784 830 595.
Kwa majina naitwa Martha Henry, ni mteja wa hapa wa siku nyingi na napendezwa na huduma za hapa. In short, ukiachana na huduma nzuri, yani kwamba unasukwa unapendeza, lakini pia kitu kikubwa kinachonivutia ni customer care yao. Wana customer care nzuri na pia bei zao ni affordable, kwamba wana bei nzuri na wanatoa huduma nzuri, lakini pia hata kama utakuwa na hela pungufu, yani ni watu ambao wanaongeleka. Kwa upande wangu binafsi, mtindo wowote ambao nakuwa nataka nisuke, huwa nasukwa na naridhika nao. Kuelewa, ukamwelekeza nataka unisuke hivi na hivi, na anakupa muda wa kuchagua, au anaweza akawa amekusuka na anakupa muda, yeye angalia umeridhika. Kama umeridhika sawa, kama hujaridhika anaweza akakutimua kuanze tena. Kwa mteja unakuwa huru pia, ili unapotoka uwe umeridhika. Labda ningependa kuwahamasisha watu wote kwa ujumla, kina dada, kina kaka, kina mama, yani watu wote in general. Mwangalie Com TV, mtafurahishwa. Mtajua wapi inapatikana huduma nzuri ya kusuka staili yoyote ile ambayo unaipenda, yani ukasukwa ukaridhika. Kwa hiyo karibuni sana.